Nyumba yenu hakuna kitu tunaweza uza ifike 2 million.
Tutauza basi hata basi tuanze, tutauza kila kitu bora tu turudishe doo. Please, tunaumia. Lakini nimeanza kuishiwa nguvu. Please, mimi sitaki kukufa.
Daktari. Kuja kidogo tafadhali.
Sitaki kukufa. Babe, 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 please amka. Babe, amka. Babe, amka, please.
Tafadhali tu daktari. Daktari.
Nakusikia.
Eh?
Daktari!
Hebu tuangalie tu nini wanaitana.
Eh?
Kama mimi ndio nimesikia mbaya.
Hebu tena.
Eh.
Kwa nini?
Babe, amka. Amka. Babe, amka. Babe, amka.
Hebu shika.
Daktari, please, tusaidie. Babe, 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 apumui. Babe, babe, please, babe.
Usijali mami. Atakuwa sawa.
Nisijali aje kweli.
Atakuwa sawa.
Babe, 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 amka.
Atakuwa sawa.
Amka. Aki apumui daktari, please nisaidie, aki asikufe.
Ai, daktari, hiyo ni kazi yako.
Babe, babe, babe.
Mami, nimekuambia wewe usikuwe na wasiwasi, atakuwa sawa.
Aje, aje. Babe.
Si utulie, mimi nitengeneze mambo yangu. Hmm?
Oh God. Babe.
Mami, najua
Please doctor.
Mr. Brighton, najua hatukumaliza mazungumzo.
Fanya tu anything aki amke.
Mbona unastuka? Karibia hapa.
Kuongea nini? Aki please, nataka tu amke, please.
Mami, nitakusaidia na kama utakuwa na kielele mimi nitatoka niende.
Babe, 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 please.
Utajaribu kunyamaza? Eh?
It's okay.
Ama niwache tu vile mko hivyo?
Please. Ukituaje my baby anakufa. Ame sijui amekufa.
Haya, tulia. Mi najua vile nini kimemwapinia. Sawa?
Okay, it's okay.
Eh? Haya.
Wewe simulete pesa mwachiliwe jamani. Unaona wewe amefaint. Next ni wewe sasa. Daktari tafadhali.
Aki please, mimi sitaki kukufa.
Daktari. Kuja kidogo tafadhali.
Sitaki kukufa. Babe, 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 please amka. Babe, amka. Babe, amka, please. Please acha kurecord.
Daktari.
Mhm.
Daktari, usimsikize tafadhali.
Najua
Daktari.
Please.
Mr. Brighton, kama unataka nikusikize, kuja hapa tu.
Daktari tafadhali.
Naomba tu kuja hapa.
Please.
Siangalie ndugu yako hapa amefaint na wewe mwenyewe ndio unatoroka. Mbona unatoroka na mimi niko hapa?
Kwani bado amefaint akiwa juu?
Eh.
Aki, please, tusaidie tu.
Ni mguu ama?
Please, tusaidie.
Confirm, hebu director confirm.
Please.
Kama unataka nikumulikie uone kama alikuwa amekufa.
Please.
Daktari, ngoja kidogo.
Please tusaidie.
Kuna kitu nimeona hapo. Sijui kama itaonekana kwa kamera.
Please tusaidie.
Kuja nikuwekee mkono.
Eh, bro.
Please tusaidie.
Watu wenyewe. Uone.
So, mami, unajua kitu mimi
Please. Please tusaidie.
Bado amepambana wakiwa juu, director, hebu confirm.
najaribu kukuongeleza, mimi kitu najaribu kuongeleza. Pesa ya wenyewe mnarudisha ama bado?
Tutarudisha pesa. Pesa ziko kwa bank.
Sasa mtarudisha kwa banki na pesa yenyewe ni hata haitoshi nusu yake.
Please. Please tusaidie.
Clinton, nusu ya nusu milioni ya milioni 2 ni ngapi?
Aki tusaidie.
Milioni 1.
Na hii pesa iko kwa banki hata haitoshi milioni 1.
Aki tunaomba tusaidie tu tupate hiyo.
Hmm?
Ndio mwenyewe amelala.
Sasa hiyo huyu ni kufaint, amefaint.
Huyu jamaa ni kuchoka amelala ama amefaint? Eh?
Please.
Ni kufaint.
So anapumua daktari? Hebu confirm tafadhali tusilete shida.
Kupumua na anapumua.
Eh.
Apumui.
Sikuja sikie. Kupumua anapumua mami.
Aki please.
Mimi na wewe sasa nani anajua kama anapumua ama hapumui?
Aki please. Msaidie tu amke.
Na kitu iko mami, acha nikwambie. Acha kuwa na kiburi. We tulia tu nitakutengenezea nini. Clinton, najua kama nyinyi mmejua mtu mwenye amefaint ama mtu mwenye tunaweza tumia lugha nyingine ametuoja, huwa kuwa mbaridi. Na huyu kijana wangu hapo ukimguza bado kuna ile joto yenye walikuwa na wamejifunika na demu wake hapa.
So kitu iko madam,
Yeah.
mimi nilikuwa naomba at least hiyo pesa hata kama itabaki ni 200, hii at least mimi naweza fanya kazi, lakini sasa 500 yenye iko kwa bank, 500, half of million kwa milioni 2.
Aki please. Aki please. Tutafanya anything. Tutafanya anything. Please. Tutafanya anything tu.
Sasa
Bora amke. Please. Aki anakufa.
hawezi kufa, hawezi kufa.
Daktari. Please tusaidie.
Fanya hivi mami, kama hamna hiyo pesa,
Aki tukitoka hapa tunaenda kuwapea.
hiyo pesa ikipatikana, mimi mtanipigia simu, nitakuja kuwatoanisha.
Aki kweli sasa aje hatuna simu hapa. Aki please tusaidie tu please. Ni uchungu.
Director, si
Mi pia nimeanza kusikia uchungu. Please.
uchungu mimi itaisha.
Nimeanza kuishiwa nguvu. Please.
Uchungu wewe ndio unafanya inaendelea.
Please tusaidie.
Kitu iko, acha nikuongelesha kama mtoto wangu, na acha nisiongee na ukali, niongee tu kiupo nini. So pesa ya yule mwanadada mwenye alikuwa huko, Director, mlikuwa mmesema alikuwa wapi? Najua nimesahau, na imagine mimi ndio tulikuwa tunaongea na yeye na aliniambia mahali yako.
Kwa Dubai. Najua kazi ni mingi daktari, najua kazi ni mingi lazima tuseme.
Oh, alikuwa Dubai.
Aki please tusaidie.
Hiyo pesa ya huyu msichana mwenye alikuwa Dubai mtarudisha?
Tutarudisha pesa yote as long as tuko free.
Na imagine huyu jamaa wamekaa na yeye 5 years. Na wewe mmekaa 2 years.
2 years, yeah.
Sasa wewe mwenyewe kuna mahali unaweza enda uuze hiyo 2 million ipatikane? Hauna.
Aki tutafanya anything.
Sasa hiyo pesa itapatikana aje?
Aki please tusaidie tu.
Mami,
Tutauza anything tuko nayo.
ndio nimekwambia mimi nitakusaidia. So
Tutauza hata kama ni fridge, tutauza.
friji huwezi toza hiyo pesa yote mami.
Aki please tusaidie. Tutauza basi kila kitu kwa nyumba tuwarudishie do.
So sawa, ndio nimekwambia kusaidia wewe na bwanaka hapa nitakusaidia, lakini kitu iko hii pesa ya huyu msichana mtaifanya aje?
Tutarudisha please.
Juu sahii mkisema kwa mnaenda kutoa pesa kwa bank, pesa mko nayo kwa benki hata itoshi.
Aki tutauza, tutafanya anything. Please tusaidie tu daktari.
Mimi nikuulize swali ya mwisho, na
My baby is dying, please.
ukikataa kunijibu najua mimi mami nitawacha vile mko hivi.
Aki please tusaidie tu, please. Please tusaidie.
Nikuulize hiyo 2 million mtaipata aje?
Tutauza anything, tutauza kila kitu.
Sasa na vile mi naangalia hii nyumba yenu hakuna kitu tunaweza uza ifike 2 million.
Tutauza basi hata basi tuanze, tutauza kila kitu bora tu turudishe do. Please, tunaumia. Lakini nimeanza kuishiwa nguvu. Aki, tusaidie.
Naona mambo imekuwa ngumu kwenu,
Please tusaidie. Tutauza anything.
na sasa hivi naona ni kikosa kukusaidia
Aki please, msaidie tu.
juu unisikizi.
Tusaidie please.
Fanya hivi mami, wewe aje nikuita kama msichana wangu, wewe msichana wangu,
Yes.
najua mi nataka kufanya kazi na utaratibu, na huu utaratibu kuna maswali ambazo nakuuliza, lakini wewe hutaki kunijibu. Wewe kitu uko hapa nisaidie, nisaidie, na mimi mwenyewe nimekuambia kukusaidia, nitakusaidia.
Uliza swali lolote nitajibu.
Na hii pesa mtarudisha aje?
Tutoe ile yenye iko kwa banki yote and then tuuze kila kitu.
Mimi pesa iko kwa banki, unajua ni pesa ngapi?
Hata mi juu mi pia alikuwanga akinipea kidogo, nitatoa yangu pia nimpee.
Wewe kwa banki yako kuna pesa ngapi?
100.
100.
Yeah.
Na imagine mami, usinidanganye. Najua mimi ni mtu wa kuangalia tu hapa sahi sahi, na nikiangalia nipata si 100.
Please. Zangu ni hivo.
Chipu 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 kwanza, nikiangalia nipata sio 100 hiyo nasema
Hizo ndio zangu. Aki tusaidie tu.
mami, please. Najua utafanya mimi niondoke.
Ndio nimekuambia fuata maagizo ambazo ama nijibu maswali ambayo nakuuliza. Nikiangalia sahi kwa kioo nipata hauna hiyo 100 yenye unasema unataka ikue, itakuwa aje?
Confirm basi, confirm.
No, hiyo sio jibu ya kunirudishia mimi mami.
Aki mzuri, aki please msaidie.
Na kitu iko sasa, hiyo kipuli yako umeanza nayo, kaa nayo.
Daktari please, aki daktari please tusaidie.
Director, hiyo kipuli yake sioni nikimsaidia.
Daktari please tusaidie.
Najua mimi sipendi
Please, tutafanya anything.
nikiuliza mtu ananipeleka hivi.
Daktari please tusaidie.
So nafaa ajibu vile mimi nimemuuliza. Kama ana jibu ya hiyo anasema mimi sina.
Daktari please tusaidie.
At least mimi hapo naweza elewa. Sio ninamuuliza yeye ananipeleka hapa. So anataka already nimemwambia mimi namsaidia. Ama nimekuja hapa kumchekelea.
Daktari tusaidie. Daktari tusaidie please.
Si sikia nikuulize, nimekuja hapa kukuchekelea ama nimekuja hapa kukusaidia?
Umekuja kutusaidia.
Na mbona mimi nakuuliza maswali hapo? Ngoja nirudi, mababu wameniuliza mara ya mwisho. Nalo ukikataa sauli yako. So, mami, nauliza hii pesa ya ni msichana mwenye alitoka nje, mnamrudishia ama hamrudishii?
Tutamrudishia.
Pesa yenye nimeona kwa akaunti ya mzee wako ni pesa kidogo sana, haifiki hata half ya ile pesa yenye amepatiwa. We mwenyewe umeniambia uko na pesa kwa akaunti yako, ni pesa ngapi?
Yeah. Please. 100K. Okay, nitasema ukweli, kuna do zingine alikuwa amesema, alikuwa amebuy, tulikuwa tumebuy shamba.
So pesa yenye hiyo ya shamba ni sawa, pesa uko nayo kwa akaunti yako ni pesa ngapi?
Zangu ni 100K.
Na hii 100K nikiangalia kwa kioo sasa hivi nipate si 100K, nitakufanyia nini?
Tusamehe tu kwa maana siko sure, aki tafadhali. Juu mi the last time nikiangalia ilikuwa hii.
Najua hapo hujanijibu vile mimi nakuuliza swali. Na kitu nimekuambia acha kurudia hiyo kitu ya nisaidie nisaidie. Mimi mwenyewe nimekuja hapa kuwasaidia.
Daktari please.
Sikia, nimekuja hapa kuwasaidia. Sawa sawa? Mr. Director, wewe unaonelea niwasaidie ama bado mimi nijipatie shughuli?
Unatoa pesa tutaachilia.
Lakini pesa wanatoa sio ile pesa yenye yule msichana alikuwa ametaja.
Daktari hapo mimi sina nini yote ya kuambia haki. Ile kitu nataka ni haki itendeke.
Okay, kitu ya kwanza, acha niangalie kwanza. Mrembo mwenyewe amesema ako na 100K. Niangalie kama ni 100K. Na ikikuwa kama si 100K, mimi natoka. Hata hakuna mtu naambia kama nimetoka. Lakini nitaacha ujumbe hapa nikamwambia pesa yenye ako nayo. So muone kama hiyo pesa ni ya kusaidia ama sio ya kusaidia. Na hii pesa yenye nawaambia, hakuna kitu mimi nakula huko. Na hakuna kitu napata huko. Mimi nataka kusaidia. Na ule msichana mahali yako na yeye asaidike. Aone mahali alienda, achaenda kule huko. So, mimi acha niangalie.
Hiyo shamba pia ni ukweli ama pia ni stori za ajabu?
Acha kwanza niangalie mambo na pesa. Nitakuja na mambo na samba. Prison. Leo nataka nikuwe free. Lakini mtu wa kamera simulike. Si unaona ni hii akaunti ya huyu msichana. Mpaka majina yake ndio hii.
Bado sijaona.
Hebu angalia mzuri.
Bado sioni.
Prison. Hivi unaangalia hivi kuna kitu yote umeangalia hapa?
Naona kwa umbali though, lakini sioni vizuri kwa umbali kidogo.
Sawa, unajua vile unaona kwa umbali lakini hii hapa imetangulia na majina ya huyu msichana. Hii ni Sister Taja na hii ni balance yake ya akaunti yake. So akaunti yake inasoma sasa hivi ni 48,000
Msichana.
ya huyu msichana, na anasema ni 100.
Wah, daktari.
So
Fanya hivi daktari tafadhali.
tutaonana.
Daktari, daktari, tafadhali usiende. Watuanishe, mfanye mtuanishe, wape punishment ingine please. Please, no. Tuanishe jamaa.
Please tusaidie.
Hata mimi naenda saa hii. Director, anyway, cut your video tafadhali kama daktari, daktari.
Tusonge hivi nielekee nisikie.
I'm requesting daktari awatoe hapa. Afanye jamaa wake akue sawa. But the thing is, unanisikiza wewe? The thing is, if you dare to lie anything, jua itakuwa juu yako, sawa? Sino director, me I'm just requesting daktari awatoanishe. Mjipange muende nyinyi wenyewe, mulete pesa mpaka kwa daktari mahali ambapo atawaambia, sawa sawa? Mkijifanya juu yenu, mkijifanya juu yenu.
Mr. President, pesa wataniletea na hiyo pesa
Si watafanya baby, walete hiyo hela, wapatane na yule mwanamke wampe hela yake, tumalize mambo, si ni kweli? Haya, just a simple request, a very humble one. Si iko sawa?
ni
Wewe uko willing, mtarudishia hiyo hela?
Tutarudisha.
juu Brighton nimekuheshimu na ni vile umenipembeleza. Najua nilikuwa naenda mababu ameniambia wasikize tu, ni kama kuna kitu wataenda kufanya, lakini nao wakikosa, kuna jambo litawafanyikia mbaya sana, na sitasema ni jambo gani, lakini kuna jambo.
So umesikiza? Sawa daktari, tafadhali.
So acha kwanza nitengeneze huyu arudi sawa,
Naomba washughulikie.